العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، سيدنا محمد الصادق الأمين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف، وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان، الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد، وكشكuriwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndiye tunayepaswa sisi wanadamu tumshukuru kwa neema zote alizotuneemesha, tunazozishuhudia, tunazoziona na tusizozishuhudia, tusizoziona. Tusema Mola wetu tukushukuru kwa yote uliotufanyia, pamoja na taksiri na upungufu na udhaifu tulionao sisi waja wako, kwa stara yako na kwa sikitiko lako na kwa kuwa hufanya unalolitaka, ndio ukatuwezesha tukaweza kukusanyika miongoni mwa majumba kati ya majumba yako katika msikiti hunu kwa saa kama hini, tukiitikia mwito wako, idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillah. Ya Rabbi, tukuomba utupokee kwa mikono miwili kama ulivyotuafikia kuweza kuingia katika nyumba yako, na usingelituafikia kukusanyika sehemu kama hini ila wataka kututakabalia. Dhana zetu ni mzuri kwako wewe Mola wetu, na dhana mzuri kwetu sisi kwako wewe Mola Ndio wasila wetu tulionao. Hatuna mazuri, hatuna mema ambayo yatakuwa ni sababu ya kutufungulia milango uweze kutusikia na kutupokea kama waja wako, kama Mola wetu uliyetuumba, ila ni dhanna mzuri tunavyokudhania. Wa dhununan jamilatan hiya wasilatuna ilayka fala tukhayyibna. Dhanna mzuri kwako wewe Mola wetu ndio wasila wetu, usitupitishe patupu. Amanna bika, tumekuamini kwamba wewe ni Mola wetu. Wa birasulika, na tumemwamini mtume wako kwa kuwa ni mtume wa haki. Wama jaa bihi min ad-din, na tumeamini yale aliyokuja nayo katika dini. Mola wetu twakuomba kwa dhanna hizo mzuri tulizonazo uithibitishe dhanna yetu kwako wewe iwe ni mzuri zaidi, na iwe ni sababu ya kutufungulia milango ya kubarikiwa katika mwezi huu wa Rajab na kubarikiwa katika mwezi wa Shaaban. Na twakuomba Mola wetu kwa kila unyenyekevu utufikishe na sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadhan. Wakusaliwa na wakusalimiwa ni Bwana Mtume Muhammad Habibullah rahmatullahi ala alalamin. Tukitarajia kwa Mola wetu azifikishe swala zetu na salamu zetu zifike katika mji wa Madina, zipenye katika Babu Salam, zifike katika Raudha Musharrafa, ziingie katika hadhara nabawiya sharifa, zikielekea arwahi zetu zote, roho zetu katika hadhara kama hiyo, katika muwajaha sharifa, tukimwambia assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala na salamu ambazo zitawatanganya ndugu zake na baba zake, wazazi wake katika manabii na mursalin. Swala na salamu ambazo zitawatanganya ali beiti zake. Swala na salamu ambazo zitawatanganya masahaba wake. Swala na salamu ambazo zitawatanganya waliowafuata kwa wema, na zikiwatanganya swala na salamu kama hizo thawabu zake na vipawa vyake maiti zetu waliotangulia katika darul akhirah, na sisi tukiwa miongoni mwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie katika kanzu na bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuweze kufungukiwa na tunayoyataka hapa duniani tupate mazuri, na akhira tuyapate mazuri, na tuokolewe na adhabu ya moto. Swala na salamu ambazo zitakuwa hazina idadi maalumu wala siokuwa na mkomo mpaka siku tutakapofufuliwa mbele ya Al-Hayyul Qayyum. Sote tuelewa ya kuwa siku ya Ijumaa ni siku tukufu, na ndani yake pana saatul ijaba, saa ya kujibiwa dua, na sote ni wahitaji kwa Mola wetu. Tumlekee Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa saa kama hini, tukitarajia iwe ni saatul ijaba, na ikiwa si saa hili, basi ya Rabbi tukuomba haya maombi yapitishe katika saa unaoijibu dua, utujibu dua zetu. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atakabalie tauba zetu. Mwenyezi Mungu azistiri aibu zetu. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu. Mwenyezi Mungu awarahamu maiti zetu. Mwenyezi Mungu awapatie shifa na dawa ya haraka isiyochelewa wawe wetu wagonjwa wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tunayoyataka mazuri hapa duniani, na atupe mazuri kesho akhira, na atuokoe na adhabu ya moto. Mwezi wa Rajab tulionao ni moja kati ya miezi minne mitukufu iliyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kwa jumla, yaliyofafanuliwa yakabainishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hadithi, kwa sababu ndani ya Qur'ani pana maelezo ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza kwa tafsil, kwa upambanufu. Na ndani ya Qur'ani pana maelezo na maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwa jumla, na ndani ya Qur'ani pana mengine ya dini huyapati, hakuna. Sasa tukija kwa aliyetumilizwa Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, Sayyidul Anbiya wa Imamul Mursalin, ambaye Qur'ani ameteremshiwa yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia wanazzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'ani ili wabainishie watu kile ambacho wameteremshiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ikawa katika mazungumzo yake, hadithi zake, ulama wakatuwekea sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ikawa kuna hadithi ambayo ulama watuambia hizi ni hadithi muakkida, hizi ni hadithi ambazo zatilia nguvu yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akisema kwa mfano wa aqimu salata wa atu zakata, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam naye aje aseme as-salatu imaduddin ama as-salatu amududdin. Hadithi mfano wa hini huitwa ni hadithi muakkida lima abara alayhi al-Quran. Hii hadithi yatilia nguvu yale ambayo yameelezwa katika Quran. Pana na hadithi ambazo ni muasila. Hadithi muasila ni hadithi ambazo zimekuja kuweka asili katika sharia, kwa sababu dunia mzima wenye kuweka sharia ni watu hawa wawili peke yake, ni Allahu wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu asema wa atii'u Allaha wa atii'u rasul, mumtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii Bwana Mtume Muhammad. Sasa pana hadithi nyingine ni muasila, bimaana Qur'ani haikutaja masala yale, lakini aliyepatiwa green light na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuja kuweka sharia Bwana Mtume Muhammad, yeye akawazungumza kwa kifua kipana chote ya kwamba mimi Muhammad nalihalalisha hili. Ndani ya Qur'ani hakuna. Mimi Muhammad naliharamisha hili. Ndani ya Qur'ani hakuna. Ile huitwa hadithi muasila. Ndani ya Qur'ani huwezi kupata punda hawa wa mjini nyama zao zimeharamishwa. Ndani ya Qur'ani huwezi kupata kwamba nikaha ya mutaa imeharamishwa ama imehalalishwa, ila Bwana Mtume Muhammad alikuja kuzungumza. Na huu ni mfano natoa. Kwa hivyo hadithi kama hizi zaitwa hadithi muasila. Pana na hadithi ambazo ni mubayina, mambo yameelezwa kwa jumla katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusali, lakini hakutuambia tusali namna gani. Mwenyezi Mungu alituambia kila sala imewekewa wakati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maelezo hayo, pengine ukifungua ndani ya Qur'ani huwezi ukaona kwamba umeambiwa asubuhi alfajiri usali rakaa ngapi? 2. Adhuhuri usali rakaa 4, asiri usali rakaa 4, magharibi 3, isha 4. Utayapata katika hadithi. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa aizungumza miezi 12 inaokamilisha mwaka mzima, alituambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala inaokamilisha mwaka ni miezi 12. Ndani ya miezi 12 baada ya kutuambia yauma khalaqa samawati wal ard, hisabu hiyo ni toka siku Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Hatukuanziwa jana wakati dola ya Rome imejengeka wakaja wakatuwekea mwezi wa kwanza ni Januari, mwezi wa 12 ni Disemba. Haya si masala ya juzi na jana. Ni yauma khalaqa samawati wal ard, toka siku Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu akatuambia minha, katika hiyo miezi 12 arba'atun hurum, pana miezi minne mitukufu.
Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Miezi 12 katika Uislamu sisi tumefundishwa mwezi wa kwanza ni mfungo 4, mwezi wa pili ni mfungo 5, mwezi wa tatu ni mfungo 6, mwezi wa saba ni mfungo, mwezi wa 4 sio? Mwezi wa 4 ni mfungo 8. Yani tuanza na Muharram, tukija katika Rabiul Safar, tukija katika Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah, tuingia katika mwezi wa Rajab. Bimaana hunu mwezi wa Rajab tunaoishi ndani yake ni mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu akatuambia minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Ni ipi ya Rabbi? Hii aya ina ijmal ndani yake, ni mujmala. Tafsiri yake na bayani yake twaipata katika hadithi ambazo tumezizungumza. Hadithi mfano wa hadithi hizo zaitwa ni hadithi mubayina ama mufassila. Mtume alayhi salatu wasalam akazungumza thalathatun sard wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko peke yake. Amma thalathatun sard, ama mitatu ambayo imefuatana, fa Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, ni mwezi wa 11 na wa 12 na mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Wa amma wahidun fard, ama mmoja ambao uko peke yake, farajabun shahrullahi al-asab, ni mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Thalathatun sard, mitatu imefuatana, wa wahidun fard, na mmoja uko peke yake. Amma thalathatun sard, ama mitatu ambayo imefuatana, fa Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, ni mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne. Wa amma wahidun fard, ama mmoja ambao uko peke yake, farajabun shahrullahi al-asab, ni mwezi wa Rajabu. Nadhani kwa tafsiri hizi mbili itakuwa imeeleweka. Aidha uifasiri miezi kwa lugha ya Kiswahili, ama uifasiri uitaje kwa lugha ya Kiarabu Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab, ama uitaje kwa namba kulingana na kalenda ya Kiislamu, mwezi wa 11 na wa 12 na mwezi wa kwanza na mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Na namna hii ni lazima sisi Waislamu tuishi katika miezi yetu. Isiyo tatajiwa mwezi wa saba katika kalenda ya miladi ni mwezi gani, haraka kuutaja. Una siku ngapi, haraka kuzieleza. Lakini ukiambiwa mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi gani, hujui, haifai. Makosa sana. Hii yatoa picture ya kwamba sisi tuepukana na Uislamu kidogo kidogo, tuko mbali na mambo ya Kiislamu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaeleza na akafahamisha ya kuwa miezi minne tuliotajiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni mitukufu katika miezi 12 ni Dhulqa'ada na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Ulama haya yakibainishwa mfano na al-Imam an-Nawawi katika kuipangilia hii ni miezi minne, tuanze na mwezi gani? Yani tuitaje namna gani? Akatuambia ulama wamegawanyika sehemu mbili. Pana wale ambao wayataja miezi minne mitukufu kulingana na ilivyoelezwa katika hadithi. Mitatu imefuatana, mmoja uko peke yake. Ama mitatu ambayo imefuatana ni Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Ama mmoja ambao uko peke yake mwezi wa Rajab. Kwa hivyo wakasema tutaanza na Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Rajab. Ukiambiwa minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 pana miezi minne mitukufu, ni ipi? Akwambia kama Muislamu utataja ni Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram na Rajab. Hii mpangilio wa kwanza. Bimaana utaanza na mwezi wa 11 utaje na mwezi wa 12, kisha mwezi wa kwanza, kisha mwezi wa saba. Wakasema wengine wametoa kauli ya kuwa kuitaja miezi minne kimpangilio ni tuanze na hisabu ya kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa kwanza ni Muharram. Kwa hivyo tutaanza minha arba'atun hurum, Katika miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Tutaanza na mwezi wa kwanza Muharram, tuje katika mwezi wa saba Rajab, kisha tuje katika mwezi wa 11 Dhulqaada, kisha tumalizie mwezi wa 12 Dhulhijja. Namna ya kuitaja. Tayib, haya ni masala ya kueleza miezi mitukufu. Sisi tuko katika mwezi wa Rajab, bimaana twaishi katika mwezi mmoja kati ya miezi minne mitukufu iliyoelezwa na Mola na mtume wake akituambia minha arba'atun hurum, katika miezi 12 pana miezi minne mitukufu, na Mtume Muhammad akiutaja mwezi wa Rajab kwa kuwa ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu. Tushaelewa ya Rabbi, tushaelewa ya Rasulullah, ya kwa kuwa sisi ummati wako leo twaishi katika mmoja kati ya miezi minne mitukufu ambao mmoja wapo ni huu mwezi wa Rajab. Kuna mwongozo gani watupatia? Tukaweka mada tuzungumzie mwezi wa Rajab na vigawanyo vya dhulma. Bimaana kati ya miongozo tuliopatiwa katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad inaohusiana na miezi mitukufu hii minne, mmojawapo ni Muislamu binadamu kujaribu kwa njia yoyote anayoiweza kadra al-istitaa kuepukana na suala la dhulma kabisa katika maisha yake. Hii haimaanishi ya kuwa siku nyingine na miezi mingine waweza ukadhulumu. La, katika Uislamu suala la dhulma ni haramu, haramu, haramu siku zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu akizungumza katika hadithi al-Qudsi kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akituambia ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamishia dhulma mimi mwenyewe, waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya hiyo dhulma kati yenu nyinyi kwa nyinyi ni jambo ambalo limeharamishwa. Fala tadhalamu, ama fala tadhalamu kwa mubalagha, musidhulumiane kabisa. Mtume akituambia katika hadithi ambayo sisi sote hapa tukianza tutamaliza, inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, hakika ya dhulma ni magiza siku ya kiyama, siku ambayo wewe wahitaji kupata nur, upate mwanga. Ukifuliwa katika kaburi lako utoke na hali ya kuwa umeremeta. Wewe umetoka na hali ya kuwa giza limekutanda. Basi ikiwa hutaki giza, epukana na dhulma siku zote wewe. Walakin hufika wakati ile dhulma dhambi zake huwa ni kubwa zaidi, kiasi kuwa tauba yake huwa ina matatizo makubwa ndani yake, hasa ikiingia miezi kama hii mitukufu. Mwenyezi Mungu akituambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu kabisa wakati ikiingia miezi minne mitukufu. Bimaana ikiwa kama binadamu wa khuliqa al-insanu dhaifa, ikiwa utateleza katika miezi mingine, lakini tahadhari sana, hebu jikemee na ujikanye nafsi yako wakati inapoingia miezi kama hii. Ambaye kidogo, hebu wacha Rajabu imalizike. Idanganya nafsi yako, wacha Rajabu ikimalizika, Shabani ikiingia nitakusikiliza. Ile tayari wewe wajipatia mazoezi ya nafsi yako wewe kuzungumza. Unajua kuna kalam bainaka wa baina nafsik, kuna siraa, kuna mvutano, vita kati yako wewe na nafsi yako, maneno ambayo ni louder than hii speaker tunaoisikia, ambao yaendelea kati yako wewe na nafsi yako. Na ukitaka dalili, pana mtu yuko hapa na hayuko hapa, pamoja na sauti nene, kelele tunazipiga hizi, speaker kubwa, lakini kuthibitisha ya kuwa maneno baina ya mtu na nafsi yake ni louder than hii speaker ambayo yaendelea, ina maana mtu yuko hapa na hali ya kuwa hata mmoja halisikii, kwa sababu kuna mazungumzo kati yake yeye na nafsi yake yaendelea ndani kwa ndani. Basi ukija katika vita na mapambano kati ya mtu na nafsi yake, basi ni vikubwa zaidi kuliko vita kati ya mtu yeye na mwendani wake, vita vya silaha na mabunduki na mapanga. Sasa wanafsu katifli In tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi ni kama mwana mchanga mdogo, ukimbembeleza, ukimliwaza na ukimsikiliza na ukimfuata, basi litainuka, litakuwa barobaro, na bado likiingia nyumbani na mataitai yake na milembelemba yake yanakimbilia katika kifua cha mama, kwa sababu hukumwachisha kunyonya katika kifua chako. Lakini wa in taftimuhu yanfatimu, ukimuasa aasika, yani ukimwachisha kunyonya ataacha, atazoea, atapiga kelele, atalia, atazoea, mara kilimo mpaka subili wamzoezesha. Ndio nafsi zetu. Hasa iambie nafsi ya kwamba Mwenyezi Mungu asingelitoa wasia huno wakati ikiingia miezi minne mitukufu tuepuke dhulma, isipokuwa kuna hatari kubwa sana ndani yake. Kwa hivyo nafsi yangu, hebu tusubiri mpaka Rajabu imalizike. Rajabu ikimalizika tutaweza tukapanga mipango yetu. Ile nafsi utakuwa waizoezesha kiasi cha kuwa Shaabani ikiingia ni mbegu wewe umeipanda ya kuiepusha nafsi yako na dhulma. Mbegu ile waweza ukainyosheza wakati itakapoingia katika mwezi wa Shaaban, ukaipalilia maji vizuri na mbolea mzuri, ukawa umeepuka swala la dhulma, wewe ushalikata, ukavuna mazao yake wakati idha halla hilalu Ramadhan, wakati mwezi wa Ramadhani ukiingia tayari wewe wavuna mavuno yake. Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban balighna Ramadhan. Kwa hivyo muongozo tuliopatiwa na Mola wetu ni tuepuke dhulma. Ulama katika kuisoma Qur'ani wakatuambia dhulma ilivyokuja ndani ya Qur'ani, pana dhulma sehemu tatu, na kila mmoja kati hizi sehemu tatu zina uzito wake. Na sisi sote tusidanganyike na milemba hii ambayo kwamba tuzungumza mbele ya watu, pengine tunaozungumza tumeingia zaidi katika dhulma hizo kuliko wanaosikiliza. Mwenyezi Mungu atufunike na stara yake. Sisi sote kama wanadamu tuteleza, tuingie katika dhulma kama hizo. Dhulma ya kwanza ni dhulmul abdi li rabbih, ni dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake aliyemuumba. Yaani mja hufika katika situation, katika hali ya kumdhulumu Mola wake aliyemuumba. Kivipi? Atuambia mwanadamu atakapokwenda kufanya moja kati ya shirki saba ama zaidi ya saba zilizoelezwa na al-Imam Sayyidi Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad katika kitabu chake Miftahul Janna, pana sampuli za shirki. Akaenda akafanya moja katika shirki kama zile, huyu yule tayari ameingia katika step ya kumdhulumu Mola wake aliyemuumba. Vipi? Ambako ndio hukusikia wasia wa Sayyidina Luqman al-Hakim. Sayyidina Luqman al-Hakim amezungumzwa katika Qur'ani, bwana ambaye aliruzukiwa hikma, waman yuta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Luqman al-Hakim ambaye alikuwekwa wakati wa utumi wa Nabii Daud na akasaidiana naye katika kufanya da'wa. Luqman al-Hakim ambaye amezungumzwa wasia wake akimuhusia mwanawe mtoto wake katika Qur'ani. Katika jumla ya wasia akimwambia, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. E mwanangu, usijaribu kumshirikisha Mungu, kwani shiriki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Ama mwanadamu aingie katika stage na hali ya kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa njia moja ama nyingine, ya kumkufuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa waamini yuko, ama kumkufuru Mwenyezi Mungu kusema hakuna cha Mungu, ukiingia katika ilhad kabisa. Na yote masala mazito ambayo watoto wetu katika mashule wapambana nayo. Pana hatari kubwa huko tunakopeleka sote. Januari tukusanye mafizi na school fees yao, tupiga hapa na pale kulipa, lakini huko tunakopeleka ujue kuna afkari ambazo kwamba zajaribu kupenyeshwa katika akili zao kiasi cha kuwa hata akaishi katika dini, hata akiweka paja lake la uso kumsujudia Mola wake, lakini pana question mark fulani ambayo tayari ishaingia kwenye akili, kweli huyu Mungu yuko? Kwa yale maneno na dalili ambazo kwamba wapatiwa kule. Almuhim, masala marefu ambao wazazi ni lazima tuamke. Al-Imam Ahmad ibn Raslan atuambia awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi biistiqani, Jambo la lazima kwa mwanadamu ni kumjua Mungu kwa dalili. Wewe amini kuna Mungu, dalili yako kwamba kuna Mungu ni kitu gani? Hebu tupe dalili kwamba Mungu yuko. Sasa apambana na maprofesa kule, mawakili wa Iblis, Sheitani na Dajjal, ambao wamezibeba fikra hizo wazitupa kwa wao. Mbali na kuambia kwamba Muhammad ndiye founder wa Uislamu, maneno ya urongo matupu yote. Na pengine pana wengi tushangaa hapa, Muhammad si founder wa Uislamu. Muhammad si founder wa Uislamu. Sayyidina Muhammad ni mukammilul Islam. Sayyidina Muhammad alikuja kuukamilisha Uislamu, si founder, si muasisi. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Almuhim, dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake, kumkufuru Mwenyezi Mungu ama kumshirikisha. Walkafiruna humu dhalimun. Ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun adhim. Kigawanyo cha kwanza, tahadhari sana kuishi katika hali kama hiyo ya kumdhulumu Mola wako. Ukimkufuru Mola wako, ukimshirikisha Mola wako, uko katika dhulma moja kubwa, dhulma ya mja kumdhulumu. Mimi mja wangu mmekuumba unitambue, na ilipokuwa nataka unitambue nilikuletea mitumi, nikaufunga mlango wa utumi kwa kumtumuliza Muhammad ibn Abdullah. Wa fikum rasulu alam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir. Yani wewe uliishi duniani miaka yote niliyokuruzuku, hukunitambua mimi Mola wako. Uliondoka hali ya kuwa wanidhulumu na hali ya kuwa mimi nimekuumba unitambue kwamba mimi Mola wako. Yani hivi kitakuwa akili yako wewe ilifungika, hukupata dalili ya kukutosheleza, ya kukinaisha ya kwamba mimi ndiye Mola wako? La hasha. Ya Rab, tufishe katika tauhid. Tukuomba ya Rabbi usituondoshe duniani na hali ya kuwa tumekufuru neema zako. Usituondoshe duniani hali ya kuwa tumeitia doa tauhidi yetu kwa kushirikisha. Tuondoshe duniani hali ya kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndio maneno yetu ya mwisho. Alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Dhulma ya pili ni dhulmu al-abdi li nafsihi, dhulma ya mja kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake. Mwenyezi Mungu alipotuumba hakutuacha rebe, hakutuachia tu nyinyi bwana mimi nimewatia hurriyatul ihmal, la, alituweka katika hurriyatul indhibat. Mwenyezi Mungu alitudhibiti. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin. Ndio akatuwekea mafundisho, hata kama duka ni lako, mali ni yako, lakini usiuze namna hii, uza namna hii. Usiuze hiki, uza hiki. Mali yangu, duka langu, nyumba yangu, mimi ninalipa rent. Naam, mimi mja wangu nimekuumba katika hurriyatul indhibat, nimekuachia uhuru katika jumla. Unaweza kufanya ni kazi, lakini kwa vidhibiti hivi. Umeoa namna hii ni haki lazima usitekeleze kwa huyu mke wewe. Namna hizi ni lazima usitekeleze haki hizi kwa huyu mume. Kama wanandoa mshabadilike, mumeingia katika stage ya kwamba nyinyi ni wazazi, baba mama, watoto. Kama wazazi wenu lazima mfanye kadha na kadha na kadha. Nyinyi wazazi kwa watoto wenu lazima mfanye kadha wa kadha wa kadha. Sasa Mwenyezi Mungu haya ameyaweka, hakutuacha tu sisi tuishi namna tunavyotaka. Ilipokuwa ametuwekea miongozo kama hini na manhaj kama haya, unapoiendea kinyume huwa humdhulumu Mwenyezi Mungu, wewe wajidhulumu nafsi yako. Macho yako aliyoweka amekupatia uone na utizame, lakini kwa uhuru wa kudhibitiwa. Tizama hapa hapa, usitizame. Masikio aliyokupatia wahakadha, mwili wako mzima. Sasa unapokwenda kuendea kinyume moja kati ya viungo uliopatiwa katika mwili wako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukayafanya ya makosa, pale huwa wajiadhibu wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu humpunguzi chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfalme mwenye kibri, tena anaitangaza kibri chake kwa kifua chote, kwa lugha ya pua, ya kuinua pua. Al-kibriya uridai, mimi nina kibri bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayejaribu kumvua Mungu kibri chake, Mwenyezi Mungu asema nitamtupilia ndani mbali ndani ya moto, wala sijali chochote. Katika kibri ambacho Mwenyezi Mungu akizungumza asema, enyi waja wangu, Lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na majini na binadamu watakusanyika katika uwanja mmoja, kisha kila mmoja aniombe anachokitaka na kila mmoja nikampatia haja yake, ma naqasa dhalika fima indi shay, hilo halipunguzi chochote katika zilizoko katika ufalme wangu, illa kama yunqisu al-mikhyat idha udkhila al-bahr, isipokuwa ni kama mfano wa sindano inapotumbukizwa katika bahari. Wewe chukua sindano itumbukize baharini uitoe, imepunguza nini? Asema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ijtama'u ala atqa qalbi rajulin wahidin ma naqasa ma zada dhalika fima indi shay. Lau nyote mtaamua kusarenda kwangu mimi, wa mwanzo na wa mwisho, majini na binadamu, ya Rabbi, sisi unaoyataka tutayafanya, uliotukataza tutaepuka. Asema hilo mkinifanyia hamunizidishi chochote, mimi hamunifaishi chochote. Na lau mtaamua mfanye kinyume chake, mkafanya mgomo, wa mwanzo na wa mwisho, majini na binadamu, watu wote, mabango tumebeba barabarani, tumefuatana mabibi na mabwana na maskini na matajiri na majini na wa mwanzo na wa mwisho, Mola wetu hatukutaki, tumekugomea. Mungu must go, mfano tuseme ndio. Asema maana kasafi madhalika bima shay, hilo halipunguzi chochote kwangu mimi. In yasha yudhhibukum ayuha an-nas wa yati bi akharin. Azungumza ndani ya Qur'ani kwa lugha ya kibri, nikitaka nitawasaga saga niondoshe nyote, kisha nianze kuumba wengine wapya. Tena sema wama dhalika ala Allahi biaziz, si zito hilo kwa Mungu. Sasa unapokwenda kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, Mwenyezi Mungu akwambia inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu chochote, lakini watu wajidhulumu nafsi zao. Kumalizia kwa kukata mazungumzo wakati tumalizikia na ushatumalizikia, ni dhulma sampuli ya tatu, dhulma ya hatari, dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Na hapa ndipo tunapoishi siraa katika dunia mzima. Dunia mzima ukisikia vita kati ya wanaouliwa Gaza na Sahayuni ambaye ameingia katika Mayahudi wabaya, utapata dhulmu la abdi li ghairihi, ni dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Ukitizama sijui baina ya Irani sijui na wapi, sijui nchi gani, Saudia na Yemen, sijui Iraqi na yani alharbu alalami, hivi vita vya kidunia hivi vinavyoendelea, aduwali za kidola, utapata dhulma ya mja kumdhulumu. Hasa toka uende kotini kule, sijui ardhi hii na sehemu hii na sehemu hii na title deed ilikuwa namba hii si yako, hii yangu, hii ya yule. Ni dhulmu la abdi li ghairi, dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Sijui ukaenda huyu mirathi amechukua yeye, ilikuwa hafai kupata robo, ilikuwa hafai apate thuluth, lakini amechukua nusu mzima huyu katika mali ya mzee. Mimi bwana ilikuwa na hakika kwa sababu katika mali ya mzee niliongeza mali yangu. Ndio lugha zinazotumika. Yote hizi saraa ambazo kwamba zinaendelea ni dhulmu la abdi li ghairihi, dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Sasa sikiza uzito wake. Dhulmu la abdi li rabbih, dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake. Dhulmu la abdi li nafsihi, dhulma ya mja kujidhulumu nafsi yake. Hizi mbili wallahi ni sahali, kwa sababu ukiamua kutupa silaha wewe ukarudi kwa Mola wako, Mwenyezi Mungu akwambia nakupokea kwa mikono miwili. Yani ulikuwa mushrik, ulikuwa kafir, ulikuwa kiasi, lakini tubtu ila Allah. Mwenyezi Mungu akwambia mja wangu, umenijia hali ya kuwa watembea, mimi nitakujia hali ya kuwa nakukimbilia na kutaka. Mwenyezi Mungu alimtuma Sayyidina Musa na Sayyidina Harun, manabii kati ya manabii 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani. Manabii mmoja wao Sayyidina Musa ni mmoja katika watano ulul azmi na rusul. Yani watolewa watu special, watu watukufu, waenda kwa takataka Firaun mushrik kafir anayesema ana rabbukumul a'la. Ni kwamba Mwenyezi Mungu amtaka mja wake arudi kwake. Tena amwambie Sayyidina Musa na Sayyidina Harun, qula lahu qawlan layyinan. Na tizama waganga wa Firaun walipokuwa wamshirikisha Mungu kwa kumdhulumu Mungu kwa kumshirikisha, walipoamua kutupa silaha za shirki, Mwenyezi Mungu aliwapokea kwa mikono miwili.
Hakwambia ngojeni ngojeni, nyinyi sasa hivi mtaka kunishirikisha, subirini mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, msafishike naona uchafu wa shirki, kisha pale pale fawaqa faulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Pale pale wakaamua kutupa shirki, wakamsujudia Mola wao na Mwenyezi Mungu akawapokea. Wa hakadha atakaitubia na dhambi anaoifanya pale pale Mwenyezi Mungu yampokea. Lakini dhulma ya tatu, dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake, Mwenyezi Mungu akamwambia la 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 la, leta istighfari wewe usiku mchana, nenda haji na umra, fanya ibada zote, jenga misikiti, jenga nyumba za mayatima, chimba visima, fanya sadaqat. Lakini ikiwa kuna dhulma ulimdhulumu mtu, mimi siingilii hapo. Kamtaka radhi, kamtaka radhi, nenda kajihalalishe kwake. Dhulmu al-abdi li ghairihi, nasalu Allah salama fi dunya wa yawm al-qiyama. Dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake, wallahi katika dhulma sampuli tatu hii ndio itakaowaangamiza wengi kesho siku ya kiyama. Mtu ameondoka duniani ajihesabu kwamba yeye ameondoka na haji na umra na, lakini aenda siku ya kiyama ni muflis. Mtume auliza masahaba, mumjua muflis ni nani? La ya Rasulullah. Muflis ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama ana haki ya huyu na huyu na huyu, amempiga huyu, amemtukana huyu, amemdhulumu yule, kutondolewe katika ibada zake mpaka awe hana tena cha kuwalipa watu kwa dhulma alizowafanyia, kutukuliwa madhambi ya wale abandikwe yeye, na bado pana haki za wengine anadaiwa, akunjwe kunjwe apelekwe motoni. Wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atutahirishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Ya Rabbi, tukwambia sisi sote tuliokusanyika hapa na wanaotusikia sote madhaifu. Dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rabbi, yaliyoko kati yetu sisi na wewe na kati yetu sisi na nafsi zetu, tukuomba ya Rabbi usamehe. Na yaliyoko kati yetu sisi na viumbe wenzako, viumbe wenzetu, waja wako, tukuomba ya Rabbi uyatahammali wewe. Ikiwa sisi waja wako hatuwezi kutahammali nafsi zetu, ikiwa sisi waja wako hatujui hata namna ya kuomba msamaha, tukuomba ya Rabbi zile lugha ambazo watumiliwa kuombwa msamaha na ukasikiliza lugha hizo, ya Rabbi jaalia na sisi tumeingia katika lugha kama hizo. Tukutongoze ya Rabbi, utusikilize sisi waja wako. Pana lugha za kumtongoza Mungu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ajifakhiri kwa malaika, tizameni mja wangu. Basi ya Rabbi tukuomba ya Rabbi kwa lugha hizo ya Rabbi, na sisi tujalie zipite katika ndimi zetu, tukuombe ya Rabbi na utuambie tumewasikiliza waja wangu. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la khairi, atubarikie katika mwezi wa Rajab, atubarikie katika mwezi wa Shaaban, na tumuomba ya Rabbi atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan wa a'inna ala as-siyam wal qiyam wa qira'ati al-Quran برحمتك يا حنان يا منان. أدخلنا الجنة دار السلام بغير حساب ولا سابقة عذاب. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.